Inapoanzisha wimbo, kama wewe ni Mkatoliki na unaujua, tusaidiane kuimba. Tukiona sauti zinalemea, tutamwambia DJ, DJ, wewe uwe kama pima joto ya sauti, ukiona watu wanalegea legea, weka nyimbo za Katoliki. Kwaya tuongozeni nyimbo ambazo ni popular, ni common.
Zangu nina katika unyonge wangu, ewe kinga.
Binadamu hatukuzoea kifo, ingawa tunakijua, na kila kinapotokea kinatukumbusha. Kwa hiyo kinatupa majonzi, na sisi hapa tuko na majonzi makubwa, kwa sababu Ngombale kama binadamu na sasa hayupo pamoja nasi. Kwa hiyo tunasikitika kutokuwepo kwake duniani. Sasa watu wengi hutaka kujua Ngombale mtu wa namna gani, lakini naamini itafika wakati uko mbele tutaelezwa historia yake. Na sina haja ya kupoteza muda mrefu, lakini najua kwa ufupi unaweza ukasema Ngombale ni mpigania uhuru aliyeungana na kizazi cha kwanza cha kupigania uhuru wa Tanganyika, yeye akiwa kijana zaidi, kwa sababu alijiunga na chama kilichopigania uhuru wa Tanganyika tarehe 14 Julai 1954, na chama hicho kilianzishwa tarehe 7. Kwa unaweza ukaona ni tarehe 7 na tarehe 14. Tangu wakati huo chini ya uongozi wa Baba wa Taifa na waasisi wa chama cha TANU waliokianzisha miaka ile. Ameendelea, chama cha TANU kilimpeleka kusoma huko Liberia na akamaliza shahada yake Senegal. Baadaye alirudi nchini na tangu hapo amefanya shughuli nyingi. Amekuwa katibu mkuu wa Pan African wa vijana. Sasa Pan-Africanism ilikuwa sehemu ya sera ya TANU ya kuunganisha bara zima la Afrika. Baada ya hapo, akiwa nchini amekuwa mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha TANU Kivukoni, na viongozi wengi sana ambao wameongoza Tanzania wamepata fursa ya kupata mafunzo katika chuo cha Kivukoni ambacho yeye alikuwa anakiongoza. Lakini sio hivyo tu, amefanya kazi nyingi katika serikali tangu wakati wa serikali ya awamu ya kwanza chini ya Baba wa Taifa. Amefanya kazi na Mzee Mwinyi. Mimi namkumbuka mwaka 1987 alipokuwa waziri wa serikali za mitaa, vyama vya ushirika na nyumba, na mimi nilibahatika kufanya kazi chini yake. Mimi nilikuwa naibu waziri wake wakati huo akiwa na ofisi mbili, moja ya itikadi Dodoma na nyingine ya wizara Dar es Salaam. Ni wakati huo ambao nilikuwa mwanafunzi mzuri sana wa Ngombale. Hiyo ndio wakati nilipomfahamu zaidi kwamba ni mjenzi wa hoja aliyeamini kwamba hoja zinajibiwa kwa hoja. Aliamini katika nguvu ya hoja, sio hoja ya nguvu. Kwa hiyo kila ulipokuwa wewe humuelewi, alijitahidi kufanya umuelewe kwa muda wote atakaoweza. Kwa alikuwa mwalimu na Na sisi tuliokuwa katika chama hicho tulimjua hivyo, na amefanya mambo mengi.